Ni Kakwale TV.
Wananchi wa kata ya Mlokola waishukuru serikali kwa ujenzi wa shule ya amali inayoendelea kujengwa katika kata ya Mlokola, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa. Wananchi hao wameeleza changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi wamekuwa wakikutana nazo wakati wa kufuata elimu mbali na makazi yao.
Kwa mimi naishukuru serikali kwa kuleta mradi huu na ninatamani sana ikiwezekana, na kwa kasi hii ya fundi, ndio maana hata mimi nashinda huku ili nihakikishe mafundi wanaenda kwa kasi, shule hii ifunguliwe mwezi wa pili. Lakini faida ya mradi huu ni kwamba itapunguza adha ya wanafunzi kutoka umbali wa kilomita 18 kwenda sekondari ya Uchile.
Tunafurahi sana kwa mradi ambao tumeletewa na Rais Samia Hassan Suluhu, kwa sababu watoto wetu wana changamoto ya kwenda kusomea sehemu mbalimbali, wanapata malazi yasiyoeleweka. Tunashukuru sana kwa mradi huu Samia Hassan Suluhu.
Sambamba na hayo, katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga ndugu Gabriel Masinga akiwa katika ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ametembelea mradi huo wa ujenzi wa shule ya amali. Amesema kuwa
Maelekezo ambayo nimeyatoa ni kwamba mkurugenzi hakikishe kwamba injinia yani mhandisi anafika hapa mara kwa mara ili kujiridhisha maendeleo ya kazi na ubora kwa jinsi ya BOQ, lakini pia mkandarasi aongeze spidi, kasi ili kuweza kukamilisha kazi kwa wakati na kutoa kipaumbele kwa ubora na kuangalia thamani ya fedha ambayo ipo. Mradi huu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 583,180,025 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya ya ufundi. Kama ambavyo mnaona mafundi wanaendelea, na mwezi wa pili wanawakabidhi kwa matarajio yao, matazamio ya kwamba watakabidhi kazi hii mikononi mwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kata hii ilikuwa haina sekondari, watoto wanatembea umbali wa kilomita 17 18 kwenda mji wa Laela sekondari ya Uchile kwenda kusoma, lakini kwa kutupatia fedha na kujenga sekondari hii kuanzia mwezi wa tatu baada ya likizo ile fupi, tuna imani watoto wetu watakuwa hapa sasa katika kata yao ya Mlokola wakisoma kutokea hapa kwenye hii sekondari ambayo iko katika kata hii ya Mlokola.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.